Yo, what's up guys? So niko masehemu ambayo inaitwa Mwihoko. Yaani sijai kufika Mwihoko bana. So nimekuja huku leo ningetafuta the Prince of Mwihoko, mzee mzima Henry Desagu, lakini sijui kwenye anaishi. So I'm here because of Mwende, the former Churchill Show comedian. I've come to visit her kwa sababu she came to our studios. Kumekuwa na assault mingi, you saw online, amepigwa, sijui amepigwa na nani. So nikasema let me try and find where she stays so that you know you be your sister's keeper. Tupige story moja mbili hapa tujue form ni gani. Yeah, so tumefika humu Mwihoko, we are trying to wait for her. I think ametuweka sana, but ameniambia atakuwa hapa in a few minutes. That's why I've decided to start the introduction. Yes, I think hata ndio huyu anakuja. Wewe unajua umeniweka sana wewe dada.
Poleni manze.
Umesema
Poleni manze. Nilikuwa nimeendea lunch yenyu.
yeah.
Eh, mkoaje?
Mambo niko poa kabisa.
Mm.
Kai, wazungu ndo wanaenda side zote hivi hivi hivi, alafu anamaliza na hapa.
Eh, manze.
Yeah.
Itakuwaje? Eh, kung'ara nayo.
Mi niko poa. Ah, kung'ara wapi?
Vumbi.
Nilisikia kuna vumbi nikasema nitafute black, nifiche white.
Black. Sasa
Yeah. So nimeficha white.
hiyo hiyo ni noma.
Mm.
But unajua nini inasemekananga Wakamba lazima watafute pahali temperature inakaa.
Wewe kuanga Mkamba?
Okay, nini?
Wacha nikuwekee hii mic yangu hii so that we share together.
Okay.
Uza.
Inakuwaje, mbona mtoto anaendesha gari?
Ndio hiyo sasa, pia anataka kuonekana pale yuko kwa right.
Eh,
Mm.
Eh.
ako poa, anaitwa nani?
Eh.
Ana learn baby steps.
Big one aje? Hiyo watermelon ni ya mtoto ama tunaweza kula?
Ni ya mtoto.
Abuju buju. Huyu ndo mtoto wa kwanza naona ananiona na anajamu.
Muulize
Mi watoto wanasmile.
Muulize anaitwa nani? Ndio kesho mkipatana.
Cheki.
Mm.
2mbili.
2mbili.
Lakini hata hii budake yako, yeye budake ako na gari.
Double two.
Eh.
Hii budangu ana manzi.
Eh, si ni hivyo. Na wako naye anafaa kupata.
Eh?
Poa sasa Eh, naingia ingia.
Mi niko poa manzi. Eh. Kwa hapa mairi ya kupiga shughuli moja mbili.
Ya mashughuli moja mbili.
Ya manzi.
Hivyo hivyo na shughuli ndio hiyo.
Vile inafaa. Si ndio? Haya.
We, unajulikana kujulikana 2mbili mwenyewe.
Eh, manzi.
Na ni poa.
So guys, tuko hapa na Mwende, tumemkujia.
Mm. Mm.
Yeye unajua tumeambiwa Mwende.
Huyu ni beshte yangu, utamgotea anaitwa King'ori.
King'ori.
Sasa mambo, huyu ndo ananiuzianga mboga by the way.
Oro aku. We mwe. Mm. Huku Mwihoko hakuna ni baba mboga.
Eh, huyu analima mboga poa sana pale hivyo chini by the way na sukuma.
Oh. Oh, ushafunga? Haya, tutapitia.
Eh, yes, saa mi natulia tulia huku, mtu wangu anasoma hapa.
Haya. Oh.
Hapa panaitwa Shalom.
Shalom, shalom.
Yeah, kwa hiyo
Hii ni punda by the way. Eh, Mwihoko mko na ass.
punda.
Inaitwa ass. Unajua Biblia inaitaka punda ass.
Eh, wacha.
Eh.
Eh, by the way, true, true.
Jesus came with an ass.
Na double S.
Tunasoma sijui ni book gani hiyo.
Eh.
Then he rode on an ass.
Uh-huh. Ananas.
Eh.
Mhm.
Eh, Yesu naye alikuwa ana pull up na ass.
Lakini hiyo ndio ilifanya usome Bible.
Eh? Eh.
Hiyo tu by the way hakuna scripture ingine umeshika.
Na Hagai.
Na Hagai. Je, hujanipatia nini?
Eh.
Ungenipatia ingine kama for God so loved.
Najua kuna Jesus wept.
Eh.
John 11:35, Jesus wept.
Eh. Na by the way wacha nikushow. Unaona mimi, si unaona by the way ulikuwa umeniambia ti Arsenal, nini Rice ni mchezaji wa Arsenal.
Eh.
Mi by the way mimi nakuwaga tu fan wa Arsenal jina.
But hujui players.
Sijui ma players, unaona?
Mimi niliacha kujua players wa nani wakati walichapwa, walikuwa wanachapwa back to back.
Eh.
Nikaanza ku unknow the players.
Oh, me I think by the way kitambo nilikuwa fan, nilikuwa nafuatilia kabisa.
Eh. Mm.
Eh, lakini sasa I think majukumu zimekuwa mingi manze. Eh.
Sasa uko na matusi za watoto.
Eh.
Nani huita mtu umbwa siku hizi? Si ukuje?
Guy. Nini mbaya na huyo? We, twende hivi, tuingie huku.
Ni hata simjui kwani huku
Sasa you can see place yenye nimekuwa, so I don't know.
ama ni crush? Anakucrushia.
I don't know, ni place tu nimekuwa.
Mm. Mm. Alafu ni muoga akishanipita ndiye ananiita umbwa.
We, anyway, guy aka kaball ni ka smart kana turudisha kanaweza rudisha mtu utotoni aka we manzi.
Eh. Eh, eh. Iko. Yeah.
Eh, kametengenezwa poa. Huyu ni baba huyu si mjenzi ametengeneza.
Yeah, huko ni tu millennial.
Sasa eh
Kijana ningemshika na baiskeli yake.
By the way, shida ni nini? Na akinunua gari, kabaiskeli kama ako kanampatia kiburi.
Yaani huyu boy anatuita akienda kitu ka 100 meters ndio ananiita, anasema, "Wewe 2mbili wewe umbo wewe."
Mi by the way, kama kuna kiburi napenda ni ya Pastor Ng'ang'a.
Eh.
Kiburi ya Pastor Ng'ang'a. Hata si kiburi, confidence.
Ng'ang'a de.
So nilikuwa nakwambia by the way kuhusu player wa ama player wa Arsenal.
Eh. Eh.
So tumefika by the way.
Hapa ndio penye unatokelezeanga.
Hapa ndo mtaa. Sasa hapa ni ka kiwanja fulani, hapa ndo watoi ucheze.
Mm.
So unakuta hii area tu watoi wengi, hizi maploti wanakutananga hapa.
Mm. Oh.
Kitambo walikuwa wanachezea pale but pakajenga ya.
Wakajenga.
So sasa wamehama. So hapa ndio area, mi na stay hapa.
Eh.
Mtoto wangu si nimekuonesha penye anasomea.
Pale Shalom.
Mwingine ako public.
Uko na una watoto wangapi Mwende?
But then si tukiwa Churchill by then nilikuwa na mtoi mmoja kadem.
Eh.
Sasa si niko na kengine ka corona, si ndakuchapia hiyo story.
Ukianza comedy already ulikuwa na mtoi? Mm.
Nilikuwa na katoi kamoja by the way.
Mm.
Si hata nikienda Saudi ndio nikam sasa Churchill.
Eh. Ulienda mpaka Saudi?
Manze ndio nikam Churchill.
Wewe. Eh.
Nilikuwa nimetoka Saudi manze.
We.
Yeah.
So umekapitia pitia.
Yeah. But tumefika mtaa we.
Kuja utupe stories za Saudi.
Nimekawia bila karibuni, nimekawia by the way bila kuhost watu.
Walai. So guys, tuko hapa kwa Mwende.
Sujuju. Nimekawia sana bila kuhost watu but karibuni.
Mwende yes. Tumefika home.
Ploti. Aka nikapusi kangu by the way. Kataka mtu, kataka mkwa hao.
Kapaka.
Yeah, nikapaka kangu kanaitwa Bella lakini AKA kanaitwa Push Mieho.
Ah, Mpush mieho.
Push Mieho.
Paka ya Kenya iko na jina ya Kijapanese, mieho.
Push Mieho. Tulikuwa mpaka na dada Janet but alidai ndakuchapia story zake.
Paka inaitwa Dada Janet.
Karibuni. Hapa ndio kwangu.
Paka inaitwa Dada Janet.
Yeah, ndakupea story ya dada Janet by the way.
Mm.
Ni iko na nini zote.
Mm.
Inafurahisha, so tumaji twangu. Ah, karibuni.
Unanikumbusha mbali you guy, unanikumbusha mbali.
Kuja, karibuni muone guys tumaji hapa nimejipanga.
Wacha kuja tuexplainiwe pole pole hapo tupe maji ya kunywa.
Yeah, nimejipanga, karibuni ndawapea.
Mm.
Alafu mimi nakuaga, msiniitishe tissue, nakuaga Muislamu.
Wallahi hiyo ni we ni Muislamu?
Okay, si nimekwambia nilikuwa Saudi.
Ulisilimu?
Ah ah, hiyo tu culture yao tu ndio ilinibamba kwa zote.
Mm. Mm.
Hiyo ndio ilinibamba by the way. So mi
So bili ya maji unalipa kaa ngapi?
ah ah, we hebu angalia damages za tissue. Achana na nini. Anyway, saa niko na
But maji pia ubaki baki pia. Ni vile sasa tishu pia.
vitunguu twangu.
Mm.
Kuku imekula manze.
So ni
Tulikuwa tu vitunguu, hii ni paipai.
so unataka imee mpaka itoe paipai.
Ah, ah, kitu ilifanya nampandanga tu vitu naeka hapa, so iliangukanga ikamelea hapo. So but tutaihamisha.
Ah.
Vitunguu tumeharibiwa na nini?
So ni maji ya kuoga ama kupika ama kunywa?
Kuoga, kutufanya tu vitu, kuoga mkono, ukitaka like
Oh. Eh, cause maji ya kupika huwezi acha nje.
kitu hata inafanya iko kwa mfereji but ni kupreserve. Unajua mi ushakuwa mwanamke, una mwanamke bomba.
Maji hupotea huku. Eh.
Okay, inaweza kushtua. By the way, kitu iko mi nakuwaga I think mtoto wa kujipanga cause inaweza kushtua. Yes iko, lakini ni vizuri ndio ikiisha.
Mm. Mm.
Yeah. Kapilipili kangu hapa manze. Hii ndio tunakula by the way ile.
Kapilipili kwa ubali.
Hii ndio na ni tamu. Kalikuwa kameanza, si unaona kameanza kutoa, nimekatengeneza tena.
Eh. Mm.
Kalikuwa kameanza kukauka nikakafanyia ukarabati kidogo.
Mm.
Yeah. So hizo ni Crocs za watoi wangu manze wako shule.
Alafu hizo ni Crocs.
Nilikuwa nimefua guys.
Anaitwa Mwende. Na hii ni nyanya, si ndio?
Hiyo ilikuwa maua.
Hii si nyanya.
Kitu ilifanya ni hii maua.
Oh.
So mwenye alieka maji, I think alieka maji ya nyanya cause maji ya kuosha mamboga.
Oh, wewe, cause ni nani mwingine?
Okay, kila mtu saa zingine anaiota. Saa zingine anaambianga mtoto endo nimwagie maji eka kwa mimea.
Mm. Mm. Ah.
So kanaeka. So labda nyanya ilimea.
Mm. Oh, nice.
Yeah.
Alafu hii ni ya kuoga.
Lakini Toms. Yeah, anyway ni kujipanga manze.
Eh, eh.
Lazima ujipange, huwezi kaa tu hivi hivi.
Hii gunia tulikuwa tunaoga nayo tukiwa watoi, wewe ulikuwa unasuguliwa nayo.
You come through manze. Hii unaona wacha tu.
Inasuguaga mpaka dhambi. Unaenda shule ukifeel fresh. Siku hizi ndio unaona watu wanaoga na sijui handkerchief nini.
Sawa. Sawa, si unaona nimekuambia utamkuta hapa. Karibuni manze, karibuni.
Asante sana. Tutoe viatu.
Okay, ingieni tu nazo. Sioni kaa kuna haja.
Miau.
Kuna haja.
Tukanyange humo kwa Mwende.
Karibuni tu.
Mwende unaishi hapa?
Ingieni tu. Mimi naishi hapa.
Walai. Guys, tuko kwa Mwende.
Karibuni, karibuni.
Umesema hii ni push miau.
Push mieho.
Push mieho.
Yeah, mieho.
Hebu inua hiyo kitambaa juu ya sunlight.
Ama ikunje. Ikunje tu. Yeah. So mimi naishi hapa.
We.
Naona kenye imefanya niwaeke guys.
By tumekungoja sana.
Nilikuwa nimeendea food by the way ya ukweli.
Ulikuwa umeenda kuvuna mchele.
Yeah. Nilikuwa nimeendea. So mkaka.
Ho ho.
Yeah. Hoho.
Ho ho.
Yeah.
Okay. Na vile tumekuja wengi hiyo itatutosha.
Kia gate hapa. Si niliwaambia naishi bungalow. No food.
Lakini si watu wakulangi sana kama kale ule ni Gen Z, ma Gen Z unajua wakuli sana.
Huyo pia wetu anakulanga wewe.
Wacha.
Hiyo ndo fundi.
But the imagine me watch Pastor Ng'ang'a au ni bamba.
Eh. For what? Unajua Pastor Ng'ang'a watu wanamuwatch for entertainment ama for spirituality?
So okay, both.
Eh.
Namtambua spirituality. Mnataka maji?
Ya nisaidie na mai.
Karibuni maji.
So hapa unalala aje Mwende watoi wawili?
Karibuni ndakushow. Si unaona kuna bedroom huko ndani.
Oh, kuna bedroom. Oh.
Kuna bedroom.
So hii ni one bedroom.
Hii ni ka bed sitter. Ndakuchapia hii story hii. Come less ndakuchapia.
Push miaho.
Push mieho.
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 Sawa.
Okay, na kulikuwa na dada but wote tu ni interesting.
Dada nani?
Dada Janet.
Dada Janet.
Yeah, Dada Janet alidai. But dada Janet alikuwa mfan. Alikuwa unaona alikuwa anajifanya kadada kadada. But alikuwa anafunga.
Eh. Walai. So ulikuwa unajuaje inafunga?
Yeah.
Dada Janet was spiritual.
Okay, by the way unajua ndio adai ni kufunga, alifunga mpaka akakufa.
Ah.
Because kitu ili happen nani?
Kwani na mtu alikuwa anawaambia wafunge alikuwa nani? Anaitwa nani? Ule jamaa alikuwa anaua watu Malindi anaitwa nani yule? Shaka.
Shakahola.
Ule jamaa anaitwa nani? Huyo pastor.
So tunavuta Mackenzie, tunavuta meko yetu karibu.
Mackenzie.
Tunawasha.
Tunapiga kiberiti.
Tunapiga kiberiti. Ulisema by the way nipike tupike na nikakwambia nakupikia mche.
Eh, we cook. Yeah.
Uli.
Nidungie hii tutalipia stima.
Haina shida. Aya, wifi by the way.
Tuko live sasa, hakuna haja ya wifi.
Oh. Sawa.
Push mieho.
Hebu nisaidie kudunga nikuweke. So mimi nakuanga hapa na watoto wangu na familia yangu.
So you are eldest?
By the way, what happened? Nili nini? Story ni refu, sijui nianze wapi. Mara ya kwanza ili happen. Aha. Dakika moja, dakika moja.
Push mieho.
Push mieho. Nitoka push mieho. Acha nitoe hii kwanza. Hii yangu ni ile lazima kwanza utoe moja ndio ingine ingie.
Sasa mambo ni mengi.
Mambo ni mengi, masaa ni machache.
Hamna masaa.
Unajua je inaingiza? Inawaka hiyo ka blue.
Eh. Ng'ang'a naua huku kwako.
Mi Ng'ang'a unichekesha tu, alafu pia spiritual ni mfunny. Yaani mfunny sana. Alafu anaongeanga ukweli.
So una attendigi mpaka church yake.
By the way unajua acha nikushow kuna pahali maisha ilikuwa imenifikisha 2mbili. Kabla ni grow vizuri spiritually, nilikuwa naona kofi mbili tu za Ng'ang'a.
Eh.
Mbili tu.
Eh.
Mambo yangu ikuwe sawa. Na nikaishia by the way.
Ulienda kwake?
Lakini sasa hakukaa shida sasa huyo msee na yeye ana travel mara ako majuu.
Akakupiga kofi ama kulienda?
Usikia unadhani hiyo story ya si hatu ni uongo. Ana travel sana. So but sasa vile nimegrow, nilikam kujua redemption. By the way siku hizi sasa inaweza mpaka kukupreachia.
Eh.
God akitaka umsikize manze.
Ile ya ukweli.
Wacha nikwambie tu God akitaka umsikize, anakuletanga place kama hii.
We eh. Yeah, by the way. Mimi nakumbuka time ya corona nilikuwa na fast mpaka naomba for my YouTube channel to nini?
Sasa wacha.
To blow. Like I used to pray and fast.
You 2mbili.
Yes. Eh, wewe unajua mimi ni nani wewe? Mimi naweza kuombea uitane.
Wacha.
Uone ni kama uko heaven yenyewe.
But naweza amini 2mbili kwenye tumetoka naweza amini we ni mtu tu mzuri.
Angel Tombs, eh?
Na wacha nikushow, yeah.
Mi am a product of prayer. Ni vile watu wanakujudgigi na vile unaishi. Na pia huwezi ishi soft because watu watatake advantage. But low-key, when I'm now alone, nikijipata na time yangu na God.
Yeah, true. Ukweli. Hata mi nikifanya ma TikTok huko nikipost post, wase wanafikiriaga huyu, but mi church by the way, kwanza pale mbele. Ah, mi niko vibaya sana.
Praise and worship hatari.
Yeah, so where were we before you interrupted?
You are telling me about ulikuwa unaniambia about kupreach ama?
Ah, ni sawa, sijui siku yeah?
So you
Saudi. Oh. Mi nakatanga hivi by the way. Usi expect sijui kale kamba kako, but pia sitaki niwaeke.
oh, chopping board.
Mi napikaga faster faster.
Ah, sisi tuko. Sisi tuko.
Najua sasa unaona ule mko wangapi by the way Tums?
Wapi wapi?
Kwenyu.
Kwetu. Mamangu ako na watoto wanne.
Oh, when ndio first born?
Mi ni second. Mi ni third last.
Oh, mimi.
Hata si tuko wanne, but mi ndio first born.
Mi ni third last, kwetu tuko wanne.
So we ni kama tu last born.
Third last born.
Eh, ni kama umekaribia, mmeachana na last born na how long, how old?
Tuko maboys wanne kwetu. So kuna first born mimi, alafu bro wangu ananifuata, alafu bro wangu mwingine mwenye anafuata, bro wangu mwenye ananifuata, alafu mimi nafuata bro wangu mkubwa.
Unaona niko na ka shelf.
Yeah.
Niko na ka shelf.
Mulika ka shelf. Hapo kuna hii ni hii yote unakunywa.
Manze ni kujipanga manze. Hiyo ni tomato lakini usijali.
Na watu wa safari wanaweza kukushika by the way.
Kitu ili happen madhangu.
Eh. Uko na tomato sauce ya safari.
Okay. Manze achana na mimi. Alafu unaona niko na calendar. Hii calendar.
Hii ni kalenda yenyewe hii.
Yeah, alafu unaona ni ya 2025.
Hii ni ya nani? Hii ni ya Ng'ang'a ama ya nani Ezekiel?
Ah ah. No, huyu ni mother in law. That's why sikuweza kutoa picha yake hapo.
Huyu.
No, ako hapo hivyo kwa hiyo ya juu.
Yeye ndo pasi.
No.
Huko juu kabisa.
But ni ana serve hapo.
Oh.
So ako hapo na hii kalenda ni yake, ni ya 2025. So sikuweza kuitoa kwa sababu nampenda.
Oh, ministry with power.
So sina picha yake.
Oh, batako.
So nikakata hizi ako nampenda tu sana, by the way ni prayer. Na nikakata hizi mavitu za kalenda nikaacha picha zake.
Oh, yeah.
So umeget?
Ya naona Matthew 5:11 nasema aje?
Ebu, Matthew ndio hiyo
5:3 to 11. Hiyo ni Jeremiah.
Ebu wewe ufungue. Nikuletee Bible. Ndio hii Bible.
Hiyo inakuwaga na nini kwa hii ndio rahisi.
Oh, hiyo ya simu.
Matthew. Hata unaweza leta hiyo, ni kitambo nitumie hizi Bible.
Hii Bible manual.
Hizi tulikuwa tunapeangwa free.
Ka free. By the way, hii sijui kama ni hii ilikuwa gangu ya Primo.
Pocket Bible.
Aka kabebo kamekaa.
Ilikuwa paka unaweza isoma na Kichina.
Kamekaa. Eh, by the way.
Kuna English, Finnish. So Matthew, the book of Matthew.
Na hiyo inakuwaga the grace. Hiyo ilikuwaga the grace by the way kwa ujuangi.
Hii ya Kichina.
Hiyo imetranslatiwa, inakuwaga imetranslatiwa I think on for God.
Oh, for God so loved the world. So tukiisoma kwa Kichina, for God so loved the world, he gave his only, unaona hii?
Hiyo ni Kichina. Sisome na Kichina Kichina.
Si ndio hii? Like sasa sinaisoma na English to China tu, unaona hii hapa hii.
Hebu tusomee na Kichina. Unajua Kichina inakaa in tags, tunaweza sikia tu.
Yeah? Mi heu, sing hong hong six hong sing hong xing hong hing hong Jesus hong hing hong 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 hong.
Kuna mtu anakupigia. Ama si important. Amen. Amen.
Amen ya Kichina ni hang.
Ulikuwa unafungua Matthew 5:11 by the way.
So 5 Matthew 5:11 inasema hivi katika kitabu cha Mathayo mlango wa 5 ukurasa wa 11 unasema hivi: ndipo Yesu, ndipo Yesu, ndipo Yesu, hapana, hapana, Yesu.
Eh. Ndipo Yesu. Ndipo nani? Ni mamako? Ni babako? Nani? Endelea.
Inasema, blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven.
Yes. Of God.
Hiyo ni 3.
Are you poor? Are you poor in spirit? Na si spirit ile ya engage manze.
Yes, si ya wine sasa.
Si spirit. Sio hiyo manze.
Ukienda ya 4 anasema, blessed are those who mourn, for they shall be comforted.
Moon.
Yes.
Usome vizuri, usiconfuse watu.
Mourn. Ah, mourn.
Unajua blessed are those who which type of moon.
Who mourn?
That's why nakwambia utamke vizuri.
Who mourn?
Unajua watu watasikia vitu zao.
Ya sita inasema, blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be filled. Ya saba, blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. Inaenda hivyo hivyo mpaka 11.
Hivyo inaendelea hivyo ikiongea.
11 inasema, blessed are you when they revile and persecute you and say all kinds of evil against you falsely for my sake.
Wow. He, he, by the way imeingiana hiyo part ya mwisho na maisha yangu. Sadaka unataka ngapi?
Sadaka mimi nitakupea. Sasa unajua pastor akikuja kwa nyumba ndiye anajaa sadaka.
We wenyewe by the way naona umeiva kweli kabisa. Kama unajua hivyo by the way. Pastor akikuja kwa nyumba ni yeye ana nini? Kasuka kitungu, niongezee moto manze.
For they shall. Ongezea moto, ongeza.
Aya, aya.
Add, add, add fire.
Tupike sasa kupika.
Push miao.
Push mieho.
Mieho.
Kametulia manze. By the way kanakuaga kametulia aka kaka, unaona dada Janet alikuwa angekuwa saa ametembea tembea.
Alikuwa na kierere. Ndio maana akakufa. RIP dada Janet.
Dada Janet manze.
Hey.
Kai, kwani umeka
Ni chali eh? Hiyo paka ni chali.
Eh, ah, ah, ni dem. Ni dem.
Ah, ni chali.
Ah, ah, ni dem.
Iko straight.
Wacha. Yeah.
Pia kamieho.
So mi udoza hapa.
Oh, those hapa. So bedroom ya watu hii.
Eh. Eh.
Okay.
Eh. So tunajipanganga tu hivyo manze.
So umekaa hapa for how long?
By the way, kitu ili happen, acha nikupatie ka story kiasi. Unichungulie hiyo kitunguu isiungue, jua tunapika na wewe.
Niko rada, niko rada. Rada, leta ile ya kuzungusha zungusha.
By the way, ikiungua hizo ndo food sasa pick tu hapa, kuna hapa ka spoon hapa. Ako.
Hii hapa.
Ndo hiyo sasa imeenda kuungua sasa.
Hiyo moto ni wengi.
So what happened? Eh?
Add kitunguu done.
Nilikuambia hiyo story ya nini?
Iko.
Iko sawa. Leo by the way nakupikia mchele. Rice ni wewe. Rice ni ile inakwanga kando kando.
Arise and shine.
Arise and shine ndio hiyo. Unless tutumie hiyo. Mimi nakupikia ile tu yetu ya kawaida ya mtaa. Vile tunakulanga tu hapa. Unaonaje? By the way najua umemiss style, si ndio? Eh?
So hii ni the rice.
Umemiss style.
So kwa sababu ya hii story, the reason tunapika mchele ni kwa sababu hii story ni the rise of Mwende.
Amen. Amen. Hiyo ni kali. The rice hiyo iko sawa.
Si ndio? The rise of Mwende.
Iko sawa. So
Na msee anaangalia aga yako hapo kwa church.
wacha.
Ana afungi macho.
Kai, ngoja ka Pastor Ng'ang'a akusikie wewe. Mimi by the way Pastor Ng'ang'a unifurahisha.
Ah, wewe.
Unifurahisha sana. So what happened Tums?
Yeah.
Nakumbuka niwe nilikuwa nachapia, I think ni nani, ni Nimo. Story ya vile mi after corona what happened.
Yes.
So after corona, nilikuwa na best yangu, a friend of mine.
Yeah.
Yeah, na tulikuwa tuna, so ulikuwa unakuta most of the time niko kwake ama ako kwangu.
Yeah.
Like most of the time. Hiyo time sasa nilikuwa na wako katoi kangu kamoja hiyo time tukiwa Churchill.
Alikuwa old.
Nani? Huyo mtu sahii kako kanaelekea 13.
Sasa ako old. Oh.
Kanaelekea 13. Haka kingine kadogo kako 4. 4 years.
4 years. Hiyo ndio sasa corona product hizo.
Hiyo ndio corona sasa, hiyo ndio quarantine yangu manze. Guy, so imeiva hizo.
Iko tayari tuwekemo kitu ndani.
Tuendelee kuendelea.
Ehe, rafiki yako sometimes unalala kwake, sometimes unalala kwao.
So nini tukakuja tukaambiwa stay at home, lockdown, kazi zimeisha. Haya, job mimi sina job sasa, ikafika mahali yeye pia hana kazi. Sasa nyumba mbili ikakuwa ni shida kulipa. Tukaenda
Azin, hebu turudishe huku nyuma. Huyu rafiki yako alikuwa ni chali ama dem? Juu sasa tena nyumba mbili kulipa aje? Alikuwa rafiki?
Alikuwa ni chali.
Oh, alikuwa chali yako?
No, okay, by the okay.
Eh. Si chali yako sometimes unaishi kwake, sometimes anaishi analala kwako.
Tulikuwa mabeshte, tunakula maybe kwake ama tunakula kwanga.
Sleepover.
Okay, friends with benefit in short.
So mlikuwa mna
2mbili.
si ndio? Like friends with benefit. Yeye alikuwa na gain nini?
Siseme tu with benefit wataelewa.
Hapana.
Wanajua with benefit hawa.
Hapana, hapa tunasemanga straight.
Ah.
Eh?
Manze we Tums.
Ulikuwa unampea, alafu yeye anakupea nini?
So, anyway, nilikuwa na service ilikuwa sawa.
Unampea, alafu naye anakupea.
Na mambo inaendelea vizuri. That's why ulikuwa unaona show na chapa vizuri sasa.
Ringtone anataka nini?
Ni Apoko.
Huyu ni ringtone.
Apoko by the way kuna time alikuwa, so tumeweka maharage ama nifanye, unajua wa mother?
Ulikuwa umemkrashia? Kwa mara wacha nishike hii simu ya chairman.
Unamjua?
Chairman. Unasemaje chairman? Wapi chairman? Chairman, kitu inafanya tunakusikiza zaidi ni makao sasa. Otherwise ukiendesha Japan kidogo sisi watu wa German tunasikia vibaya. Uko wapi?
Tasijaweka saumu guys, we. Mimi nakwambia leo napika tu kienyeji. Sasa ndio nakumbuka hata sijaweka saumu.
Si mimi nakuja tu kwenye huko tunapiga kipindi, chairman ndio huyo amenunua mashini kubwa. Hapana, si ni mimi nimekuambush. But sasa hutaki kujibu na kanika hutaki kujibu.
Ulishanyang'anywa Porsche Cayenne.
It's been a minute.
Kwesi uko na mtu?
Ah, ni advice. Unajua lazima ni advice watu juu at least si mlisema mtu akimaliza miaka 5 kwa ndoa anaweza advice wengine.
Wewe si uko na mtu?
Hii ni ya nne. So ni advice nawaambia kama unatafuta mtu hapo nje.
Hiyo unapika na mchele ikiwa ndani.
Azi kitu iko nilikwambia tunakula mchele.
Hey, mapishi ya Mwende.
Mi nilikwambia napika tu mchele. Si ni lunch yangu ya kawaida mimi. By the way upika.
Unapikanga hivi na maji, like unapika inaiva na mchele ndani.
Okay, yeah.
Okay?
Yeah. Ina depend, ina depend.
Mimi sijawahi ona.
Unaona like hizi beans za kubuy, the reason mtu anapikaga kando ni kaa beans ni mob.
Oh.
So nikiekelea beans zangu
So huku kikombe moja ya beans ni kama do ngapi?
40.
40. Na hizi ni vikombe ngapi?
Ah ah, wacha acha acha hizo. Na I see what you're doing there.
No, napiga hesabu Mwende.
Mimi by the way nilikuwa nimejipanga tu na ka lunch kangu. Ulikuwa una expect ama nikuwekee chai?
So tumehack lunch yako.
No, yeah, karibuni. Ni ile by the way madhangu alitufunzanga si upika tu food mob.
Oh.
Yeah.
But sasa hujapika mob, tuko 2mbili TV yote.
Waget.
Cameraman yuko pale, PA yuko pale.
Hii food ni mob, wacha uone. Si ni 1 kg. 1 kg si mob, lakini ijafi.
Ni mob watakunywa supu. Mi bora nipakuliwe tu vizuri.
Of course.
Nisikie nimekula mchele na maragi.
Of course. Of course. We lazima ushibe.
I must get full. So ulikuwa unatuambia?
Sasa wacha nitulie hapa kiasi.
Yes, alafu
Nimekalia kamtungi kadogo. By the way,
kuja ukalia hapa karibu juu ya hiyo sound sasa.
Oh. Mi utoshea nini? Kale kakiti kadogo by the way. Kale
Watu wanatoka shule saa ngapi?
saa 9.
Oh.
Saa 9, yeah. So, mi utulia hapa. So what happened? Huyo beshte yangu, si kidogo kidogo tukaambiwa
Mwite boyfriend.
boyfriend. Hiyo, but okay.
Mwite boyfriend.
Sign husband.
Sasa ni husband.
So tukahave kukam pamoja because sasa kulipa nyumba mbili imekuwa shida. Hiyo hiyo tu tukajipa Kayole.
Hiyo ulikuwa unaishi wapi?
Yeah. Kiasi tu.
Makamieho.
El Unajua Wamadha, uliko nimekuuliza kama unajua Wamadha.
So
Kuna TikToker fulani anajitanga Wamadha.
ule Eric Omondi.
No, fulani anapendanga kuimba na kaskati fulani, muone na koma lake. Alafu anapikanga mwenye anaekanga hivi kamguu akifikia wasi.
Ni wa TikTok. Mimi watu wa TikTok.
Najua wase wanamjua.
Mimi watu wa TikTok siwajuangi wewe.
Oh, anapikiaga wase, anasemanga niko rererere, niko anasemanga niko rererere, niko tumeni my gift guys. So kuna vile ubend.
Iko TikTok. One leg.
Aka ingekuwa Dada Janet. Dada Janet by the way alikuwa, unaona huyu vile anakaa ni kama ni mkali but ametulia. Dada Janet alikuwa opposite. Kanakaa kametulia. That's why alikuwa anaitwa Dada Janet. Jua ukimwangalia anakaa Dada Janet. Like
Kwani dada Janet anakaaje?
Dada Janet, yani holy than thou.
Oh.
Kalikuwa kanajifanya kaholi sana. Yeah. So huyo best yangu nilikuwa nakupatia story zake. Yeah, hiyo time boyfriend umemuita Kigongi, Kigongi sijui nini, hizo jina zako.
Yes. Boyfriend Kigongi Nation.
Alikuwa ananisaidia hiyo wakati niliona venye nilikuwa nachapa kazi fiti hapo Churchill.
Ah, unakuja kama stress imeisha already.
Imeisha manze.
Eh?
So alikuwa jirani yangu by the way. Alikuwa jirani yangu.
Oh, mlikuwa mna stay same place?
Tunaista same ndio tujuane sasa. Tulikuwa tunaishi same plot, the same.
Ah. Oh, same plot. Si anakuja anagonga ama unaendea?
Ah ah, no, tulibika alinikuta hiyo plot. Tukakukua tu mabeshte ile pole pole tu kidogo kidogo shaanza kuingia kwa nyumba ya huyu, ya huyu kidogo kidogo.
Kwenda kuomba chumvi, unapewa chumvi na iko na unaambiwa usirudishe.
Chumvi nini? Unalambishwa chumvi. Yeah, so after that corona, nyumba mbili, yeye ana job, mi sina job, nyumba mbili kakuwa ni shida. But hiyo time sasa tulikuwa tushahama tukaenda bado place zingine mbalimbali.
Okay.
Bado
Nani alikuwa wa kwanza kuhama?
yeye alafu mimi.
Oh.
But tulienda bado place different, but bado tuna meet. Yani yeye alikuwa Kigongi anyway, alikuwa Kigongi.
Mna meet, mna mate. Mna meet, mna mate.
Tuna meet.
Meet and greet.
Yeah, meet and greet exactly. Sasa nini? Hao mbili ni shida kulipa, tukakuja hao moja. Sasa vitu zangu zake.
Shida aje na kila mtu alikuwa anafaa ajilipie ama?
Sasa si unaona job imeisha. Hii time ya corona, yeye pia ame lose job.
Oh, job. Oh, yeah. Okay.
So unaona sasa tumejikuta si wote kwa hao. Yaani alafu tuko tunashinda pamoja. It's like kila time tuko pamoja tunaona tunakula the same. Kama si kwangu tunakula, tunakula kwake.
Ah, na wewe ndo unapika huko kwake.
Hata apike.
Oh.
Ile ya tumepika huku kujeni mkule huku. Hiyo time sasa niko na kadoi mkangu wako katui, kalikuwa katoi hiyo time.
Yes. Oh.
Sasa ikafika place hao mbili kulipa ni shida, tukakam hao moja. So hata vitu zingine kwanza tukapeana peana kidogo ndio tutoshe hao moja.
Okay. Eh.
Ikafika place sasa corona kakashika nini, mambo ikakuwa mingi, niko na mtu shule nini, hakuna job, mambo mingi, nimepata ball.
Corona ika knock. Mm. Ulikuwa umepata ball ingine tena ya huyo jirani?
Story yani ikakuwa mob. Sasa nilijikuta na ball ya jirani.
Eh.
That's why napenda ile ngoma ya jirani. By the way, ngoma naipenda hata kama nimeokoka.
Eh.
Unajua ngoma fulani ya jirani? Unaijua?
Nimeisikianga, nimeisikia.
Hiyo naipenda sana.
Mm. Mm.
Aya, juu inanikumbusha tu yeye. Nilikuwa jirani by the way.
Okay.
Yeah. Sasa ikatupata. Sasa ikafika place by the way ikakuwa ni ngumu. Yaani tumeenda mpaka bed sitter, mshaenda chini. Sasa mpaka hiyo bed sitter ni hard kulipa.
Yeah. Mm.
Sasa unakaa tu hapa hivi, hapa nje.
Hiyo time yako ya church ulikuwa unakaa keja ya how much?
Uko nilikuwa nikasaika 12.
Osaika. Huko ndo mlikuwa mnakaa naye huko.
But mimi nilikuwa nakaa peke yangu, yeye peke yake.
Mm. Ye pia analipa hiyo 12. Okay.
Eh.
Mm.
Sasa ikafika place tukarudi. Yaani ni ile mnarudi tu chini. By the way, sasa ndio ikafika bed sitter, hiyo bed sitter kulipa ni shida.
Mm.
Na ilikuwa by the way hata si domob sana.
Mm.
Huku by the way house si expe.
Eh.
Si expe.
Kama hii unalipa do ngapi?
Inalipa that 5.
That 500.
Yeah.
Okay.
Kitu by the way ndakwambia bona nilikama hapa.
Mm.
Anyway, ndakupatia pia story ya hapa.
Mm.
So ikahave sasa bed sitter imeshinda kulipa.
Mm.
Sasa ilikuwaga tuko tunataka kuanza ka biashara juu sasa imekuwa hard. Anyway, tumejaribu tu biashara, nimepika tu mandazi hapa nje, pale juu.
Mm.
Nimejaribu tu biashara, nimeuza.
Hiyo ni after corona.
Sasa ni ile time sasa tumestay at home, mashow hakuna nini, mambo mob.
Mm.
Anyway, sasa hiyo saa zingine naenda ka show moja moja, but unaona pia nimeko na watoi, ndio hiyo nimekuwa bibi.
Mm. Mm.
Mambo tu mob, bado najikaza, tunakutana na wakina mtumishi, tunaenda mashow, Jasper tumepiga piga show nani.
Mm. Mimi, mbona unitaji mimi?
Wewe tumepiga mashow exactly. As in tulikuwa tunapatana patana, but sasa unaona tu life inaendelea.
Yeah. Mm. Mm.
So ikafika place hiyo kulipa pia ikakuwa ni shida. Sasa mi nikaona sasa hakuna amwezi tulikuwa tunakuja hapa tuanze biashara hii, how the way imetengenezwa hivi, ile side ni ukifungua ni pande ya biashara.
Mm.
So tulikuwa tuna ni duka.
Oh, duka hiyo side ingine. Oh, oh.
So tulikuwa tunakuja hapa tuweke biashara, alafu pia tuende chini tujiamkie.
Mm. Mm.
Unajua kuna ile unaonanga hapa juu tuna hema, mna decide wacha tukae tuende chini ndio tu tuone vile itakuwa.
Mm. Mm.
But pia tukienda chini tukaenda na strategy tuweke biashara hii side.
Mm.
Sasa ili have tuuze
Hapo Ng'ang'a anafunza wasee kuvuka maji. Wanavuka Jordan.
kuvuka
Wanavuka Jordan.
Ng'ang'a ukuwa na form by the way. Sina siwezi boeka.
Na masimu wameweka wapi?
Si unaona wameinua juu na Bible na viatu.
Eh, fomu za Ng'ang'a mzee.
But Ng'ang'a anakuwaga tu ako fine by the way.
Na nawaambia mtoke kwa maji kama mmekauka.
Unajua by the way, si nimekwambia kuna time nilikuwa naona tu kofi yake. Though naonanga ni growth.
Mm.
Unaona wasee naweza sema mi sasa
Mm. Sasa watu wote wanafaa wavuke hapo waende side ingine.
but unaona nini? Ni growth ya faith.
Mm.
Huyu labda yeye ana believe akipitia hapo akifanya hivi ndio yake itamwakia. Mi na believe, mi naweza sema no, hawajalipa.
Sasa hizo wamelipa, wamelipa kuvuka.
Ni yeye tu hawajalipa.
Ai wewe wacha. Lazima wamelipa kwanza si huku ni kuko kwa ile mountain yake huko.
Jordan, so like maybe tu kuenda.
Mm. Ko Kitengela huko.
Kuenda maybe na kulala, sina kwa mpaka najua story zake mpaka ako na hizo prayer nini.
Mm. Mm.
Ni food everything bed, si lazima ulipe tu hiyo. But wacha nikushow ni faith ya msee.
Yeah, madam zimeshika hiyo za.
Mi sasa naamini naweza tu omba God na nisikie na nisaidie.
Mm.
Like si lazima nipitie hizi, but kuna msee maybe anaamini.
Bora.
So unaona hata kuna mwenye Yesu alikuwa anaambia chukua matope upake, enda uingie Jordan mara 7.
Mm.
Like inalingana tu vile believe ya msee.
Unapata wanafaa wazunguke hivyo the whole day. Mbona wasiweke viatu mahali specific kama zitaibiwa?
Sasa si ni kuenda, I think wanavuka na vitu zao zote. Vile wana wa Israeli hawakuwa wanaacha
But pia hizo vitu zinafaa pia ziguze maji.
hizo vitu zao.
Mm.
Ukipita kwa maji si of course tu utatry ku. Simu wewe unaweza kubali simu yako ingia kwa maji ama Bible.
Mi naweza nyora kwa hiyo maji hiyo time. Unajua kuna kwa na kautamuka.
Lakini wewe surely, surely uogopi hata Roho Mtakatifu wewe manzi.
Kuna kwa na utamu fulani ya kukojoa tu. Kuna kwa na utamu fulani ya kukojoa tu ndani ya swimo. Like ukiwa tu hivyo umezuba hivi.
Hapa unajua Roho Mtakatifu atakuongelesha, atasema wewe, wewe.
But si kitu mbaya, si nimetoka kwa si unatoa kila kitu mbaya.
Mi kitu nilikuwa nafanyanga, place nilikuwa nafanyanga hivyo ni Mombasa.
So una
Na nilikuwa napenda, ilikuwa inaweza.
Mm. Ah, back to our story.
Back to our story.
Food ikiivanga.
Food ikivanga. Guy, sina kwambia mimi sasa ni mchele.
Nilifaa kuongeza mchele. Mm.
Haina shida. So, yeah.
Alright. Mm.
So tulikuwa tumekaa ikakuwa ni shida, ikakuwa tukakama hapa ndio tuweke hiyo nini.
Mm. So bado hujazaa.
So ulishika ball ka uko kwako ama uko?
Sasa okay, kuna story na sasa ni hii time yenye tu tumeambiana tukae pamoja ndio na realize. By the way, mi naweza sema watu wangu wote, unaona vile mtu anasema ati first born ndio unplanned. Mi wangu wote ni unplanned.
Ah, by the way watu wengi. Hata mimi sikupangiwa.
So mi nilijikuta yani, by the way hii yangu nao tulijikuta, sina kwamba tulikuwa mabeshte, hatukuwa tumeongea hizo vitu ama tumefikiria, ni ile I think nilichanganyikiwa pahali kidogo.
Kwa tunapiga ro ro ro.
Ah, ah. Tulikuwa tumekaa, si ati tulikuwa tumekaa, so si ati nini, tulikuwa tume upgrade.
Ro ro ro.
Unajua kuna pale mna upgradingi, mkishajuana vizuri, mumepimwa nini nini, mnaona enyewe huyu msee naweza mtrust, mna upgrade,
Ah. Mnaacha kwenda chemist.
mnaenda mnatoka main, mlikuwa mnasema ngaru
Mnatoa CD kwa budget.
manze. So yeah. So tukakama hapa. So mi nilihave kumwambia itabidi tupeane tuuze hizo vitu. By the way tuliuza because hebu imagine hapa ukiingiza kiti, bed. Sasa nilikuwa naona hiyo nikusema kama tunaenda hapa tupunguze tu vitu kabisa juu. Sasa si unaona
Itakuwa hectic na place ni small.
itakuwa hectic, alafu yeah, alafu pia okay, ka ushaienda place, ushaingia kanyumba unakuta msee ameweka kitanda, hakuna yani ameweka kameza yani like kila kitu imeshikana, ameweka mpaka ma mattress huko juu, like sikuwa nataka picha kaa hiyo.
Amepanga.
But tukikam hapa mi I thought tukichapachapa ka biashara alafu tusukume sukume kidogo hapa hivi ni miezi ikienda sana miezi 5 6 tu. Sasa tumejipata hapa 3 years na tumejipata tu, like tumejipata ni ile mi by the way ushaijikuta pahali mpaka unajiuliza how.
Hapa ndani mmekaa 3 years.
Juu mimi by the way nikikam nilikuwa najuanga hapa ni miezi 6 hivi, yani ikienda sana venye nilikuwa nimejipanga miezi 6 mambo ikuwe fine. So nilikuwa najiambianga hapa biashara ndio itabaki. So nikakam nikatry ka biashara, ilikuwa hiyo side nilikuwa nauzanga nguo, nimeuza vitu mob, nimeuza nduma, nimerinda mandizi, naitwa kufanyaje, unaweka mandizi zinaiva unaenda kuuzia
Biashara ya? Okay. Unaenda kutembeza. So wakati unatembeza hizo mandizi
si kutembeza, nilikuwa napelekea watu wa soko.
Oh, so watu walikuwa wanasema nini sasa vile we ni star?
Ilikuwa fine. No, hata hiyo time by the way hawakuwa wananijua wengi wengi.
Sio ni after corona?
Unajua ni after corona, lakini watu walikam kunijua watu like walikam kujua later ama yani hiyo time sasa nilikuwa narinda mandizi, hawakuwa wananijua. Venye nilianza kuuza nguo maybe wengine sasa ndio walianza kunijua, wananiuza, na wewe ni fulani. Juu hiyo time by the way ndio nilikuwa na act hisia. Niliact hisia nilikuwa hapa. Hisia yenye niliact ya KTN.
Hisia ni ya Maisha Magic ya KTN, eh?
Nikiact hisia nilikuanga hapa. So hiyo time sasa ndio hata wasee walinijua jua. So nilikuwa nauza, by the way nilikuwa nauza vitu poa.
But ulikuwa bigger on Churchill Show than hizo mahisia hizo.
Yeah. Yeah, sasa hii sasa ni after. But pia hisia ilikami wasee waliwatch.
Okay.
Unajua ni hiyo tu time ya corona, wasee walikuwa home. So waliwatch watch pia cause mi hata nilishtuka. Mi sikuwa najua unakutana na wasee wanakuambia. Unajua sasa ukikutana na wasee ndio unajuanga kawa kitu watu wanaona. Yeah. So mi nilikuwa najiambia miezi kadhaa hivi nini nini mambo ijipe tu tusonge nayo. But sema kujipata hapa miaka 3 na manze.
We.
So nilikuwa nauza vitu poa, nilikuwa hata zingine navaa, ilifika place unauza nguo, unauza kiatu unauza kiatu unaendea unga.
Unakula stock.
Unaona?
Unaenda kama umeivaa unarudi na unga bila viatu.
Manze, ama unavaa unaambia msee by the way nauza, unamtolea, unarudi na ilikuwa ni mbaya. Ingine unaambia msee vaa hii. Imekutoa hapo, utanipea hiyo do. Unaona? So akikupea hiyo sasa si unaona inakuokolea hiyo time. By the way kuna hata niko mpaka viatu kuna zingine tu bado ziko moja moja tu natoanga saa zingine.
Unadhani hiyo corona Churchill Show kupotea ilikuwa affect sana?
Okay, me I think vitu zilinigonga. Okay, unaona nilikwambia I'm a mental health advocate sahi.
Yes.
Kitu stress kitu inapeanga watu stress kwa life, unakutanga ni vitu zikigongana kwa maisha yako at once. So unakuta for example, unaona nikikusema nikurushie ball, unaona? Nikisema nikurushie ball na kurush kaball yani nakurushia unashika unanirudishia, nakurushia unashika unanirudishia.
The ball is my coach.
But nikisema nikurushie ushike, alafu by the time unashika nimerusha ingine, by the time unashika nikurushie nikurushie continuously. So unaona unachanganyikiwa.
Yeah. Yeah.
So that's what stress does, na hivyo ndo I think happened to me. Sasa na realize hivyo because ndio hiyo time nimekuja nimepata ball, sina Sina job ingine najua. Yani unaona hiyo time sikuwa na business nini. Nilikuwa sasa haya, huyu mwenye nimepata ball yake pia ame lose job. By the way, hiyo time wasee wengi sana wali lose job.
Yeah, nakumbuka.
Yeah, haya, niko na mtu mwenye ako shule already, alikuwa sasa private. Ndio alikuwa anaenda mpaka shule na gari.
We.
By the way, sasa ako public. Ilifika place sasa nikaona, hey, that's why hata niko hapa.
You adjust.
Unakubali tu, life unakubali by the way. Mimi nasemanga unakubali juu sasa alafu life lazima iendelee tu.
Kuna time fulani ulipotea au kuwa online au kuwa nini, what happened?
So manze hiyo time sasa mpaka simu nilipote, kitu ilifanya simu yangu iliharibika. After imeharibika screen yake ilikuwa expensive sana. Unajua pia hiyo time vitu zilikuwa kali kali.
Yeah.
So ilikuwa expensive sana kuweka na ikanishinda kuweka by the way. Ikanishinda kuweka. So alafu after kuweka sasa nikupigie ka story kengine. After nimeekesha screen cause ilifika place nikaekesha. I don't know what was happening. That's why nakwambianga. Naweza sema ni mambo ya God. Nikaitwa nini? Nikaitwa interview na Dr. Ofweneke. Interview fulani hata kwa TikTok yangu hapo kamepiniwa. So vile nilitoa hiyo interview, hey, msoto ni mbaya. Hii nataka ulearn kitu. Msoto ni mbaya. So nani Ofweneke kuniita akanilipia Uber. Akaniambia, ah, ndakulipia Uber we come. Si akanilipia Uber nikaishia. Kufika kurudi pia alikuwa anataka nilipie Uber. The same nikaona, hey, huyu msee anaharibu do na kupanda gari ni cheap, ni chwani.
Ni kama chuani.
Ilikuwa naona ikienda sana tu so. Sasa naona hiyo do ya Uber, nikamwambia hiyo do ya Uber nitumie nijipa.
Ujipange.
Hey, ile mambo yetu ya wasanii tu. Sasa tukatokanisha na boy fulani mwenye tulikuwa na hiyo show. Si sasa hii simu by the way nishaekesha screen. Mi sasa si akaniambia place tunaenda kupanda gari lazima tuvuke. Ukiwa hiyo nini studio yake ilikuwa hizo side za Parklands huko.
Yeah.
So mi nilikuwa huko. Tumemaliza around saa 1. Ah, sana mza gari za huyo boy akaniambia, ah, najua.
O Parklands pale TV47.
Boy mwenye tu alikuwa ametuhost na yeye hiyo show alikuwa anaimba imba ngoma. Tukatokanisha na yeye, akasema yeye anajua njia place tunaenda kuchukua gari. So kumbe huko place ni dangerous, mi sijui. Tukaanza kuwa huko hivyo Parklands, sasa tunateremka kwa hizo mahighway, tunaenda kutafuta saa place yenye tunapandia gari. In between, he, sijatoke wangu na kakijana kadogo hivi ka around for 15 years. Okay, mi naona kana nikujia. Naona kana nikaribia kana nikujia, najiambia kana kamkuniomba doju kana kaka kijana tu ka around 15 years by the way. Afu kanajifanya kanavuta glue. Kana nikaribia nakaambia ni nini? Naambia mi sina do, unaona hata natembea. Naambia nini unanifuatia? Si unaona hata mi natembea sina do. Sasa kufika fika hapo mbele, sasa nashangaa huyu boy bado ananifuata. Si akaanza kuninyang'anya bag. Sasa mimi nikashika akashika bag yangu. So mimi nilikuwa tukaanza kung'ang'ania bag.
Mkaanza kung'ang'ania bagi yako.
Mimi nimeshika kamba, yeye ameshika bag. So akumbe anaifanya hivi ikatike. Mimi sijui, mimi nimeng'ang'ana na kamba. Kidogo kidogo aka manage akavuka na so hivyo ndo phone yangu ilienda.
We.
Wacha sasa tena kutoka hapo tena phone nishinde tena kubuy. Like ushaona tu vitu zilikuwa zinanihappenikia tu. Sasa mimi nilikuwa ati nataka kusave 500.
Unarudi unaikula.
We manze, but ni I think ni umama.
Uzee.
Umama, umama manze, juu unaangalia unaona, ah, hii do yote si nirudi kwa hao, nirudi nikijuanga naingia na unga, unaona? Yeah. But
So fast forward, Mwende ndo huyu tena amerudi.
Bado nasukuma
Naona una jaribu kufanya tu content hapa pale.
manze.
Life iko aje saa hii like?
Life iko tu, by the way life iko poa. Niko na kabiashara fulani nafanya hapa kwa hapa mtaa. Tujafika huko hivyo chini. Hiyo place niko na kuonesha mulika mwizi. Hapo tu chini. Napelekanga tu earrings twangu hapo, but nauza yeah, nauza my earrings, nauza cosmetics zote, lip balm nini, niko na vitu mob.
Au unauza earrings?
Hata nataka ni upgrade kwa ka shop manze.
Wow.
Juu hiyo base nasumbuliwa. But nimekaza.
Itakuwa top. Itakuwa top guys. So kama una watch, unaweza wapea namba wakuwekeka kitu at least ya simama na wewe.
Akupush push manze.
Kama uko na job mahali ya influencing, Mwende ndo huyo amerudi.
Manze. Manze content.
Mi ningekuwa furaha yangu sana nione Mwende ako back on her feet.
Yeah.
The Mwende we used to know.
Manze.
Si ndio? Ulikuwa unakuja unatingiza tufurumbanya.
Bado
Lakini Mwende ulikuwaga na tufurumbanya.
wacha manze, ni God.
Ay, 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 we, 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 we.
Nilikuwa nimetoka Saudi, hiyo ni inaitwangwa Kubus.
Zilikuwaga oriji kweli?
Bwana uliza msee yote anatoka Saudi. By the way, si ni kukonda nili get mtoi by the way mi sijui wase affect ya.
Na mbona zilipotea? Kwani after Churchill ulienda Saudi?
No, by the way unaona nikikuja Churchill, unaona nikikuja Churchill ni Wacha Churchill.
Kwa zile time tukiwa na wewe.
Si nilianza KBC, nini nikikuja Comedy Arena nilikuwa one month from Saudi. Kama unaweza nikumbuka hivyo vile nilikuwa natoshana. So ni hiyo mwili huko. Na nikienda huko, by the way, nilikuwa mdogo, walikuwa na Housekeeping.
Ulikuwa unafanya nini Saudi? Like kuosha vyombo,
Shagala, ni shagala, wanaitanga shagala, ndio hiyo.
ni mboch.
Mboch tu.
Ulikuwa mbochre?
But sasa unaita vizuri, inaitwa housekeeping.
Ah, sisi tunaita tu vile iko. Ulikuwa unaosha vyombo nyumba ya Waarabu.
Manze, Yeah, like
How was the treatment? Why did you come back?
sikupenda huko sana. Sikupenda 3 years.
Ulikuwa huko for how long? Okay.
Nilibakisha one month nifikishe 3 years.
Ulienda ukiwa how old?
Nikienda huko nilikuwa nimeget mtu wangu alikuwa 10 months, so nilikuwa 20 22. Nilikuwa 22.
So uliacha mtoi wa 10 months ukaenda hivyo.
Niliacha mtu wa 10 months.
Na ni ukweli ati ukiwa na mtoi unapeangwa hiyo chance haraka? Juzi mademu wengi wa Gulf wako na watoi huku Kenya.
Okay. Okay, mi sijui kaa ni hivyo, but mi naweza sema unaona wasee wengi huenda huko wana, especially that's why unakutanga ni madem, juu mimi one of the reason yenye juu hiyo time, by the way, time yenye mi nilienda ilikuwa hapo around 24 24 2015 hapo 2014.
Ama hiyo ndio requirement.
Hiyo time wase walikuwa wanaogopa huko sana, ilikuwa yani ni kurisk, yani si kaa sahii ati wako all over kwa mtandao yani nilikuwa Saudi Arabia, place inaitwa Dammam, yeah.
Ulikuwa nchi gani? Okay.
So yeah, nilikuwa nakwambia nini? What was I telling you?
Ulikuwa unaniambia mbona ulirudi nini, how life was.
Oh yeah. Okay, mi kienye ilifanya niende hiyo time nilikuwa na depression, naweza sema hivyo. Nilikuwa nimetoka uni, nimedrop, nilikuwa UoN, alafu by then nilisomanga mara mbili cause
Ulikuwa unasomea nini UN?
nilisomea nini, purchasing and supplies na BCom.
Oh.
So nikafanya mara ya kwanza, kufika time ya exam sikufanya exam, nikadefer. Kudefer to the next semester, nikafanya tena, kufika time ya exam the same thing. So nika get ball sasa ya huyu mtoi wangu wa kwanza, so I think nikashikwa pia na
Alikuwa classmate, ulipigwa ball na classmate ama?
But alikuwa juu yangu na class I think mbili. Alikuwa best ya bro ya mam. Bro ya mama ameniacha na miaka 2, walikuwa wanasoma pamoja. So I think
Beshte ya bro ya mam.
Beshte ya anko yake.
Anko yangu yani.
Oh,
Asante kwa kunisaidia Kiswahili manze kuexplain ya ni hivyo exactly.
manze.
So ni ile alikuwa tu ananionaona, so I think ametoka. Anyway, ni ma stories za hiyo time. So nilika get ball, niligetia tu home, but ni after sasa nimedrop.
So mzee wake anakuwaga responsible.
No, hata like hiyo hata niligetia home kwetu, so of course unaweza tell because nilipata ball kwetu, ikagrowia kwetu, ilikuwa nichukue.
Like yeye hakuwa anafuatilia ajue yako na mtoi mahali.
No, tulikuwa wote I think watoi, cause pia I think alikuwa anakaa na
Na now that you nyinyi wote ni wakubwa.
No.
Afuatilia ama ni wewe umemblock?
No, hata hiyo time si unaona hata after nimeenda Saudi like for 3 years, mtu wangu alikuwa na mam na alikuwa karibu.
Eh. So alikataa mtoi ama the last time alimuona?
Na like ni place tu. I think naweza sema sijui, okay, mi sijui ya like tu life yetu ilienda tu hivyo. Ni ile yenye unapatanga umeget ball, haiku happen cause yeye bado I think alikuwa anakaa na bro yake.
Alikuwa boyfriend yako?
Eh.
Okay.
Eh.
So mli break up.
Nilikuwa nakaa peke yangu huko kwa shushu, kwa plot ya shushu yangu nilikuwa nakaa huko, nilikuwa na hao peke yangu.
So mli break up ama?
Eh, of course. Ndio hata niende Saudi, by the way, ilikuwa stress, one of the things. Ndio nakwambia nilikuwa na stress za kudrop shule, nimesoma for two semesters yenye hata sijafanya exam. Unaona vitu mob, kufanya harambee. Hiyo harambee do zikaibiwa the night. Yani mambo ilikuwa mob. Ndio hiyo nimeget ball, mwenye nimeget naye si mse responsible, so ndio hiyo aibu ya home, nimezalia home. Story tu ikakuwa mob. Alafu sasa
So jamaa unangi mtoi. 13 years, mtoi wa 13 years.
eh
But yeye yako tu the last time uliongea na yeye.
ako alimarry na iko na watoi I think sahi.
So the last time ulionana na yeye.
Ni after nimetokanga Saudi, but naweza isema ilikuanga, so sijui ndaita aje, ilikuwa selfish, ilikuwa out yende cause si mtoi, ni mimi. Si unaona ni ile unasikiaga anataka kuniona ama kuniona, yeah, cause ni ile nimetoka Saudi, like ni ile unasikiaga mtu alienda Saudi for 3 years, sasa umesikia amerudi, si anafuata kwa Facebook, anaona huyu msi amerudi.
Ni yeye alikuwa anakutaka. Na alikuona hiyo siku. But ulimnini?
So alinitafuta hiyo time maybe kuona umerudi aje, unaona ile anaona life imechange.
Kamuonjesha tena.
No, like
Nasikia huko Saudi mnarudingi na tumioto twingi sana.
si nilikuwa na msee wangu. Unataka nikupatie story ya huko tena? Pia niko na story mingi.
Ushamweka, tupe story.
Sasa huko si nimeenda nikakutana na msee, tukadate for hizo
Saudi. Huko wase wana dating ama nasikia ati ukipatwa ni yeah?
lakini ni online. Online, cause mi nilikuwa Saudi na yeye alikuwa Qatar.
Oh, so hamkuwa ionana na mlikuwa mna date.
Hatukuwaionana. Eh, sasa si hiyo time ndio ilikuwa ile story ya tuseme ma sex chat.
Okay.
Eh, uko kwa mlango, fungua.
Eh. Toa viatu.
Umepika, eh.
Haya, toa viatu.
Haya, toa viatu.
Panda kwa kitanda.
Eh.
Nimetoa.
Hawa maGen Z hawezi elewa hizo story manze.
Eh, manze.
So ilikuwaga hivyo. So ile mpaka umejua watu wao, umejua familia yao. Like ilikuwa serious, ilikuwa huyu msee ndio tunarudi naye. Okay, wase wengi wanaonanga ukiwa Saudi, wana prefanga utafute mtu pia ako huko wenye mtakaa na yeye. Cause unaona at least wewe unaweza mtrust kidogo kuliko wenye utakuta huku.
Wako kwa ground.
Eh, juu juu huyu msee amekuwa hapo. So wase wengi wanakuwaga na hiyo mentality. So msee tulikuwa tukam na yeye, ilikuwa ni yeye ndiye atakuja kunisaidia, sasa tutasaidiana tukirudi.
Okay.
Eh, but sasa kitu funny ni ati aliniacha huko.
So hamkupatana, hamujaipatana like
Na unajua hatukupatana, wacha hivyo. Niliongezeanga si unajua Saudi contract inakuwaga 2 years.
Yes.
So niliongeanga ni hiyo mwaka moja niliongezeanga juu yake. Ndio tutoke the same, cause me I think ndio 2 years yake iishe yeye akiwa Qatar.
Na mlipatana wapi?
Kuna kwa hiyo time wasee walikuwa wanaongeanga sana kwa groups za WhatsApp. So groups za WhatsApp kuna wase ulikuwa unakuta Facebook wanachukua namba za kama uko Saudi wanakuambia inbox number, kama uko Qatar inbox number hivyo.
Eh, za
So mnaekwa kwa Facebook, mnaekwa kwa WhatsApp group, so mnakuwa kaa family.
So wewe ndo ulichukua namba ukaingia huko.
Ah, mi niliaddiwa kwa group na yeye pia akaaddiwa, tukajikuta kwa group the same kwa WhatsApp.
Na ulijuaje ni huyu ndo sasa unataka?
Sasa kitu ina happeningi huko hakuna story ingine. Wasee tu ni kukatiana, wasee hata sex chat sasa hiyo time sasa zinaendelea mpaka live hapo kwa hiyo WhatsApp. Cause hao wasee wote ni wako dry spell. Ni wengine wako Qatar, yani hakuna vitu zingine mnaongelea. In short tu ni mangono zinaongeleangwa hapo cause hizo ndo vitu tu zinasu.
Huko hakuna Arimis, nasikia wanaichapa na arimi nini maziwa ya ngamia.
Sasa hiyo time hata ilikuwa mbaya cause ilikuwanga ni nini? Ilikuwanga ni imo. Nakumbuka
Eh, imo naikumbuka ilikuwa mpaka na video call.
yeah, tu wase walikuwa wanafanya mambo live. Mambo ilikuwa ni vulai.
Eh. Vola vola.
Eh, so ni that is relationship yenyu ikigrow mpaka hapo. Na ilikuwa ni mbaya. Mi nashukuru tu Mungu kidogo.
Ah.
Ilikuwa ni mbaya juu madem pale walianikwa. So kuanikwa ilianzia hapo.
Oh.
Wase walikuwa wanaanikwa Facebook cause
But huko ukiwa huko 3 years kuna mtu pia alionja hiyo kitu, si ndio?
no, hakuna, I swear.
Na moto alionja.
Ah, sasa siuambiwe na mtu ako sasa nikuambie Saudi Arabia vile kunakaa.
Mwende.
Saudi, nikuchoree picha ya Saudi Arabia, Saudi Arabia.
Nishakuwa Qatar.
Okay, Qatar, unaona Qatar na Saudi Arabia very different.
Nishakuwa.
Qatar, pia mi nimeenda Qatar by the way. Niliendanga na boss wangu.
Okay.
Eh, Old Doha, place inaitwa Old Doha.
Okay.
Eh, tuliendanga vacation.
Mlienda na boss wako vacation Doha.
Eh, eh, kwanza no, familia yote.
Nyinyi wawili tu.
Kitu iko wale wasee
Oh, huyo mtu ulikuwa na nini unafanyia kazi?
unafanyia kazi ya so akikubeba amekubeba, of course uendelee kuendelea na kazi.
Oh. Oh, eh.
Eh, so hiyo time alikuwa na mtoi mdogo, so unakuta hata mkienda mall, si unaona kuna kusukuma mtoi, so ni mimi nasukuma. It's like we ujaenda kujibamba, wewe uko tu job.
Eh. Eh.
Juu nakumbuka hiyo time hata ukijaribu unasema umevaa buibui, watu wa Saudi wanavaa buibui mpaka hapa. Ukiona Mkenya ujaribu kugeuka hivi, yala yala tayeb tayeb yala, una like harakishwa, harakisha, yala yala haraka, like ana notice tu.
Yesu anasema nini? Yela. Yela, yela. Taban. Eh, yela. Eh.
Yeah, so ni hivyo. Yeah, so like huko ni very different. Unaona nikuchoree picha ya Saudi. Saudi mnaishi tu kwa hao, in short. Mkitoka kwa nyumba huko hakuna kutembea. Like ukionekana ukitembea hivi kwa barabara unashikwa. That's why sijui wanaitanga landlocked.
Baadaye ni for foreigners, ndio?
No, mtu hata hao wenyewe huko kwao kutembea ni illegal. Hufai kutoka nje uanze kutembea.
Na si unaenda shop ama unaenda wapi? Unafaa eh.
Gari, gari huko gari sasa huko gari ni cheap kama kitu ingine juu ya mafuta.
Na kama unaenda kupanda gari.
Like huko hata maskini ako na gari cause mafuta huko ni kama maji. In fact huko maji ni expensive kuliko mafuta. Yeah. So yeah.
By then ni desert.
So gari huko ni mingi. Like huwezi kuta mtu anatembea. Si mmetoka kwa nyumba yenu, mmepanda gari, mmepelekwa kwenye mnaenda kama ni kwa mall. So watu utawaona kwa mall places ka hizo. Alafu wamefunga buibui. Saudi wanafunga mpaka hapa ukitoka nje. Ukiwa kwa nyumba ndio unavaa tu hizo nguo za Sasa nje mchana wasee huko wana live life different.
Na hiyo joto yote ya nje.
Huko usiku ndio mchana, mchana ndio usiku. So mchana unakuta wanalala, wataamka kitu saa 10, saa 11. Sasa life yao inaanza hapo mpaka saa 8 huko. Eh, so life yao ni kama Mombasa kidogo. Si unasikianga Mombasa saa 10 sasa ndio kumekucha.
Eh.
Eh, ni something of the sort.
Okay.
Eh.
Yeah.
But huko bado kuna wenye wana hack bado wanapatana na wanagongana.
Kitu iko, kuna type mbili za watu Saudi Arabia.
Mm. Eh.
Kuna mimi nilikuwa wandani na kuna watu wanaitangwa kemboi.
Mm. Mm.
Kemboi ni kukimbia, wakimbizi, makemboi.
Eh. Eh. Eh.
So makemboi ni wase unakuta maybe mtu aliteswa ama in one way or another amesikia taki kukaa kwa huyo madamu wake.
Eh. Eh.
Wengi unakutanga ni mateso, wengine pia ni kichwa tu ngumu juu wase huko vao wanaendanga wanajuana, mnaanza kuchochana.
Eh.
Si nimekwambia watu huwa kwa group. So mkiingia Facebook for example, unaingia kwa group ya Kenyans in Saudi, mnaekwa kwa WhatsApp, so mtaanza kuongea, madamu wangu anafanyanga, we ni nani, we ni kemboi, we ni wandani.
Yeah. Eh. Mm.
So mnaanza kuulizana maswali. So unakuta hawa wa nje saa zingine wanachocheanga hawa wa ndani watoroke ndio wakuwe wengi.
Mm. Ndo wakuwe wengi.
Alafu huko hivyo sasa maisha ni expensive, kaa ni hao ni expensive.
Mm. Mm.
Alafu huko huwezi komboa hao.
Mm.
So ni utafute mwanaume, mwanaume ndiye anaweza komboleshwa hao. So huyo mwanaume akikomboleshwa hao, yeye ndiye atakombolesha madem hao. Maybe wakomboleshe room moja ama mbili ndani.
Na wakipatwa amewakombolesha waulizwe wameishi aje hapo.
Okay, of course kukosangi, sijui wa ufanyaje, but that's what happens.
Makatel.
So akukosangi tu vitu zinaendelea, but hivyo ndio ina happening juu huko dem hawezi pewa hao.
Mm.
So ukipata hao, labda kuna Mkenya fulani huko ni driver, ye ako na uwezo wa kukomboa hao.
Mm.
So akikomboa hiyo hao, ye atatumia room moja maybe na kitchen wa share, hizo zingine akomboleshe.
Mm. Mm.
Food yetu bado so far so good almost.
So far so good. Uliweka chumvi? Mm.
Niliweka chumvi na kapilipili kama unataka kako hapo nje.
Ah, mi sikulai pilipili.
Oh, ni sawa.
Mm.
Lakini ni najua anakulanga, si ndio?
Mm. Sijui hata.
Haya, so kwa nini?
Hata atakula kweli huyo? Sioni. Haya.
Haya. So yeah, so hivyo ndio kunaendanga, wanawakombolesha hizo room zingine. So hao ni makemboi.
Mm.
So kuna wenye wanaweza chochea wale wako ndani watoke ndio wasaidiane kulipa hizo hao.
Mm.
But kuna wengine wanapotea genuinely.
Oh.
Maybe unakuta mtu anateswa, anaanza kuongea na mtu anamwambia, "Hey, mimi ni kemboi, unaweza nisaidia?"
Mm.
Juu pia wanaogopanga kurudi kwa embassy cause pia kule kuna mateso.
Mm. Oh. Embassy ya Kenya.
Embassy, si unaona hizi mavideo unaonanga zikitrend, wasichana wamewekwa pahali sijui wajakula wamefungiwa. So huko ni kwa embassy.
Mm.
So pale pia kuenda si ati usaidi.
Oh. Na wanakataliaga, nasikia wanakatalia documents ndo usirudi. Mm.
Sasa mi by the way nini yangu mi sikuwa iona, nilipatiwa nikienda kurudi after hiyo 3 years.
Mm.
In fact alikuwa ameninyima mpaka the last minute. Like alikuwa ameninyima mpaka the last minute.
Mm. Mm.
So ananipatia like kaa naenda kesho yake ndiye ananipatia leo.
Mm. Okay.
Yeah. So unakuta kuna hao makimboi na kuna hawa wandani. Mi nilikuwa wandani na sikuwa itoka nje. Sasa wale makimboi, of course one of their job ni hizo.
Oh.
In fact hizo ndo zinafanya huko wauliwe. Juu saa zingine unakuta wameanza kutembea mpaka na Waarabu.
Mm.
Na hao mabibi zao wakifind out, kichwa tu.
Oh. Kisu.
Kichwa.
Eh.
Wale.
Na nasikia ukizaa na Mwarabu mtoto anabaki.
Alafu wacha nikushow. Anabaki. Alafu kitu ingine, hata ikue makosa ilikuwa yako, Mwarabu hata side na wewe.
Mm. Mm. Eh.
Hata wai side na wewe.
Na ukitoka na mimba ya Mwarabu.
Unless kama wajui, maybe kakiwa kadogo, ile maybe hawata notice au ndio maybe wanaangukianga.
Mm. Mm.
So unaona watu hii?
'Cause naona wasi wanakaa na tumimba, hata mimba kama ya wiki 2 hivi, anarudi kwa boyfriend yake, wanalala, wanaanza kulea mimba, mtoto anazaliwa na wanapata Mwarabu. Unapata Otis na sijui mtoto anakaa tu Mwarabu kabisa.
Oh, au ni kuficha wa uficha. Juu ukijulikana, unaona sasa uko. By the way, wase nilikamkuona kuna vile tu wako. Hizi job mbaya mbaya hao wafanyi. Wacha niziite mbaya mbaya.
Mm.
Job kama hizi za kukua jeshi, hizi vitu ngumu kujenga.
Mm.
That's why unaona wase wengi wanapata majob huko, makuosha ma hospitals. Hizo majob hao huko kwao hawafanyi.
Hata mtu hana kazi anachagua.
Huko kwao kama kusoma unalipwa.
Mm. Unalipwa usome.
Vile mse sisi usoma, watu wa huko hivyo ukiendelea vile unaendelea kusoma, so kama ile yenye ati nkaa zawadi, yani unalipwa. Huko unalipwa usome. Au job zao. Yani hao wanafanyanga, wanaweza fanya job hata 2 hours. Kama huyo mwenye kwenye nilikuwa nafanyia kazi, alikuwa anatoka like for 2 hours tu amerudi, like ata ametoka job.
Mm. Mm.
Because nilikuwa nakaa kwa airbase.
Mm.
Nilikuwa nimefanya kazi kwa mtu alikuwa na nini? Anafanya kwa airbase. So nilikuwa nakaa airport kwa state, nini?
Mm.
Estate iko huko ndani.
Okay. Alright.
So huko ni hivyo. So unakuta hizi job mbaya mbaya ama hizi tunaweza consider kama kujenga wanajeshi.
Mm.
Sawa, watu wenye unasema ati unakatazwa kutoka nao huko, on ndio sasa wanaraisiwa kufanya hizo kazi. Kama ni boy of course huyo atakuwa mwanajeshi.
Oh. Oh.
All right, interesting, interesting.
Interesting. Chakula yetu naona imeiva.
Food imeiva. The food is coming.
Mchele. Nisikie kama imeiva.
Wewe. Very interesting guys. Eh? So ukarudi.
Kiasi tu, yeah. So nikarudi. By the way, venye nilirudingi hivi, nilikuwa nikuje niende Qatar. Si nilikuwa nakupatia story ya hiyo mwenye nilikuwa na date online huko for 2 years, nikaongezea mwaka moja juu yake, but akaniacha akarudi na mwingine.
Yes. Mulikosana ama alikuacha tu?
Si tulikosana, ilifika pale nikakuja nikakuta tulikuwa tumepangwa, tulikuwa wengi.
Anaitwa nani ule? Ule jamaa wetu anaitwa nani? Wa polygamist. Anaitwa nani?
The polyga.
Anaitwa nani?
Naitwaje? Jonas, yeah, exactly.
Jonasi.
Alikuwa by the way, hiyo ni kali.
Jonasi. Jonase.
Alikuwa Jonasi, exactly.
Sasa huyu ni wa online.
Ni ile mimi nakuta. Sasa kitu ilikuwa ako ana commentingi, ni ule mtu alikuwa amenyamaza, ako hawezi comment kwa picha yangu. Lakini mimi niko kwa picha yake.
My man.
Looking good my love.
Ndio hiyo inaungua hiyo.
Looking good my love. Kiasi tu. Niekuwekea ama kiasi tu.
Weka weka tukulange tukininini watu watch tukikula.
Niekee kila mtu ama nikuwekee kwanza?
Unaweza wekea tu kila mtu. But anza na mimi.
Sawa. So, lakini ni moto. Ungeacha kwanza irushe kamoshi ama irushiange kwa sahani ukiumanga.
Irushie kwa sahani. Hivyo hivyo hivyo, usiweke mingi sana.
Sawa.
Na itapoa kwa tumbo.
So guys, lunch is served. Tuko kwa Mwende.
Karibuni.
Ingepata avocado.
Huku
Ingekuwa mbaya.
ni vile mmeni by the way, si unaona yote yenye nimewakuta na vile nimeweka ndio nilikuwa nimeendea vitu. Sasa nimeharakisha. Nimo. Welcome.
Mimi niwekee kidogo sana.
Sawa. Utaniambia.
Huyu anaitwa Leroy. Unamjua?
Imetosha hiyo.
Tu nilimuona last time venye nilikuwa nimekaa kwa studio. So ndakula, mi nitakula tu.
Wewe weke yako ama tukuweke?
Hata alafu nilikuwa nimekula. Mi ndakula tu.
Lazima ukule na sisi.
Sawa. Yeah. Nilikuwa nakupatia story gani?
Ya vile jamaa alirudi, Jonasi akarudi.
So what happened? Sasa ni yule mwenye alikuwa haezi comment kwa picha yako ama comment kwa picha yake. Ah, hivyo. Sasa mimi nikicomment ni ile unakuta wasichana wamecomment. Sasa unajiuliza, babe.
Kwani alikuwa star?
I think alikuwa anaongea na watu wengi inbox.
But Facebook pia inakuwaga na interaction kubwa.
Kitu iko hawa wasee of course wanakuwaga hivyo. Unajua mimi sasa sikuwa nimelearn huko, nilijikuta. So unakuta hiyo inbox haongei tu na wewe peke yako. Hiyo inbox haongei na wewe peke yako. Sasa mimi venye nikamkulia la hivyo, sikabidi nimeondokea. Kidogo kidogo nikidhania kaa ni jokes, msee ashaenda ashaniacha huko. Na nimeongezea sasa hiyo miaka 2, sasa nikutafuta mwingine haraka haraka, ule mwenye nilikuwa nimemwekanga pale kando kando, namwambia ngojea. Ngojea.
Sasa huyo alikuwa nani?
Pana wewe tuache hiyo story. Unajua mimi ni bibi yangu.
Karen.
Ah, hizo ni TBT. Hizo ni TBT mzee.
Hata kama.
My past doesn't matter.
But him alikuwa one of them by the way.
Mgani?
My husband. Because tulipatana naye tu after.
So yeye pia alikuwa na option.
Manze.
Nilikuwa na options. Unajua of course kuna wale watu tu wanakutangaa. Wewe si wewe nilikuja sa wewe nilisumbua aje hiyo church yenyu. Ilikuwa iko so walikuwaga tu huko wanapiga piga tu hodi huko.
Na Churchill pia kuna wasi walikuwa nakutakanga Mwende.
Lakini mi naye sikuwahi penda msanii. Sijui shida ilitokea wapi. Sikuwa mtu, naweza sema mi si mtu wa wasanii. Unajua sasa nyinyi nilikuwa na ninawajua inside out.
Si ni my brothers.
Nawaona. Na exactly. So by the way unajua ilikuwa si angalia hata wakina Mamito wakina Chemu. Ni hard kuona mtu ana date.
Mamito alikuwa na Butita, Amo alikuwa na Jemu.
But unaona but sai
Yeah, sahi, yeah.
like kama nani Mamito saisi yako married differently, ameget mtoi. Ni life. Sasa hiyo ni gani? Hiyo ni gani?
Yeah, iko sawa.
Yeah.
So cause ile time tulienda show nini, tulienda ka show na wewe Macha, tukapewa room moja tukalala. Unajua nakumbuka hiyo story.
Nakumbukanga vizuri sana. Na tukaua show vibaya, tuliua. Tuliua hiyo show watu wawili manze. Tulipiga how long?
Ilikuwa usiku yote by the way.
Usiku yote by the way, juu tulienda kulala 5.
Yeah, tulikuwa napiga maklabu mingi sana hizo time.
Manze lakini hiyo time ulituokelea
Tulifikanga aje huko? Hiyo time sikuwa na gari. Nilikuwa na gari hiyo time.
tuliuba. Tulipelekwa na sikumbu, I think tuliuba. No, tulienda na means za road. Kumbuka venye tulipigiwa simu.
Ah, tumefika wapi?
Masimu ziko unakumbuka tukiwa kwa simu.
Lakini kitambo hata hizo kwenda na mati ilikuwa ngumu.
But unakumbuka tulienda na hizi mat fulani zinaweka ngoma mitungi mingi pale.
Ah, nakumbuka.
Umezikumbuka? Nakumbuka tukipandia hapo juu, hapo ndio simu ilianza kupigiwa hapo. Tukaanza kupigiwa masimu.
Oh, nilikuwa napigiwa simu tunaenda na Mwende.
Mpaka unaambiwa mpaka video call.
You guy. Hebu mpe simu.
Nakumbuka mpaka ilikuwa video call.
I think something like that. Washaona poster.
Ilikuwa by the way, hebu mpe simu. Ilikuwa shida ni posta. Alafu sasa hiyo time nasumbuliwa na posta mara mbili mzaa. Nakumbuka hiyo time sasa ni ile time sasa.
Yeah.
Ile time but tulikuwa tumesota.
Tulikapitia.
Tulikuwa tumesota hiyo time unakuta pale hivyo.
Nilikuwa naendaga show juu ya 5000, 2000.
Na bado wasanii wengine wako hapo munini mwapatie mafea manze.
Manze ilikuwa katafu.
Unajua ilikuwaga hivyo. Juu sasa ukipewa 5K unajua wasanii wamekuangalia hivi, wengine wanajua wewe ndio una na unajua wanajua by the way huyu ndiye ananipea fare.
Kuna wale walitolewa kwa list last minute.
Na ni ilikuwaga hivyo by the way, ni wewe upe hawa, ilikuwaga si tulikuwa by the way tulikuwaga hivyo.
Unaokoleana juu pia tena next week inaweza kuwa tena ni
Inakuwa ni wewe. By the way ilikuwanga hivyo. Ukipatiwa show hii wiki unajua next week unasimamia mbogi fair.
unasimamia mbogi fair.
Yeah, but ulikuwa na tu
But we learned a lot. It made us hard. That's why unaona wasanii wa kitambo kusurvive hata na hawa majenzi ni rahisi kwa sababu ya like say tuliunda foundation. Hata tunaweza fall hata kama ni one year, but this next year as long as we give up, unarudi kwa game, una bounce back.
By the way utasukuma tu. I will give up. By the way unajua hata mimi najikutanga. Yeah, mimi najikutanga naendelea 2 years na life yangu. But one saa zingine tu nasikia ndio hiyo content. Manze nasikia tu ndio hiyo content naambia hebu kama unishoot content. Like unakuta hiyo kitu iko tu ndani yako.
Hiyo consistency.
Yeah. Iko tu unasikia tu. Yeah.
So sasa hii mzee ameenda wapi?
Ako Mamax.
Watu wako shule.
Watu wako shule.
So bado uko usanii.
Bado niko usanii sana hiyo biashara.
Churchill Show ikirudi sahi.
Anachapa tu. Mi by the way mi sahii bado sasa saa content hata ndio mbaya. Sahii kwanza unajua nimerinda. Nakumbuka nani alikuwa anasema kurinda.
Kurinda.
Kurinda. Nimerinda ni ile sasa unakuta zimeivishwa vibaya sana.
Zimeivishwa mbaya. Okay.
By the way naona bado unapiga mashow manze. Si twende tupige mashow. Si unajua?
Lazima tukukusho moja mbili tupige Mwende.
Tupige manze. Niliona kwanza ile ulichapa vibaya. Hii yenye ulikuwa unanionyesha hii.
Oh, ya nani? Ya huu boy anaitwa nani? Rick B. Sato kuna nini? Sato kuna event ya International Widows Day. International Widows Day.
Nikisini kama mtu wapige ni wa mother.
Wamama 10,000.
Ah, hao si wazuri sana sasa kwanza.
Wamama karibu 10,000 by the way watakuwa hapo.
Aya ya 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 ya. Hao nakuja na show.
Event iko KICC.
Si ni kam?
Naweza taka sana ukamupige. Si tunaenda tu kucover.
Na kam.
Naweza taka sana ukamupige.
Itakuwa saa when?
So nitaongea na huyo mdosi leo, alafu nikupe feedback, si ndio?
Ah, ni sawa, ni sawa.
Nikutafutia hata kama nika kitu.
Ah, hiyo itaweza manzi. Twende hivyo tukisonganga tu. Pole pole tu.
Pole pole tu. Unajua ukisharudi umepiga show moja mbili, watu waone umerudi, wanaanza tena kukuitia mingi.
Mbili Na pia manini ma online na hapo manini nitafute manini nisukume sukume manzi. Unaona peji zangu vile ziko fine.
Ziko na namba, si Instagram uko verified.
Niko very hata Facebook.
Facebook uko na followers wangapi?
Na TikTok inakam Facebook 160 187K.
Na hizo namba ni mingi.
Ziko na ziko active. Na ziko active. Kanini ndio na bado pia iko active lakini nimeng'ang'ana. I think TikTok, but ukiangalia watu wengi lakini si hata wewe umeniambia TikTok I think we
TikTok iko na audience yake fulani.
nilikam kunotice tu hata content ya TikTok ni different sana na
TikTok ni rahisi kuomoka, kukua brand, but again haina value.
exactly. Haina value ya true.
Unaweza kuwa unajulikana sana TikTok, but usipoenda utaputapiwe, utumie kofia, miwani, lion, utakauka.
Manze hizo magift ushinde. Lakini kuna time nilikuwa naingianga live nikaona he karumu saa zingine unajua by the way kuishi mtuini hapa si mchezo. But ni place poa. Mi by the way ni ujibamba tukikaa mtu ingie
Inakwaga like ni God anakuweka hiyo position at least akujaribu. But imaanishe tutakaa hapo forever.
Alafu pia naonanga tu life pia inataka hivyo.
Life simple.
Ukiona imekataa unakubali by the way.
But usikubali tu na ukae hapo chini.
Sana, sana manze.
Kubali alafu work for it urudi juu.
Hiyo sasa kwanza ndio inakuwa inakaa saa ni kaa shida. Ushaijikuta mpaka unajiuliza, mi naye sikujua like naweza fika hapo bado na bado unakuta unajua sasa unakuta sasa mafee manini like unakuta priorities zina change.
So mi Mwende on my side nitajaribu kutafutia brand moja mbili kwa especially zile na work nazo.
Nita appreciate sana.
Tuone inakuaje, nitakupigania hapo kwa Widows.
Ah. Ni hii Friday. Ni hii Friday na kama ingine?
Uchekeshe huko. Ni Tuesday, si ndio?
Oh, Tuesday.
Ni Tuesday. Yeah, and actually on 23rd of every June inakuwaga International Widows Day.
Yeah, sawa. Oh, sawa. Ah, hiyo.
So hii program wanakuanga na over 10,000 women na itakuwa live Citizen wapi wapi.
Wow. Wow.
So ukipata hata dakika zako 10 za kuua,
Ah, yeah. Hiyo si unajua mimi. Si unajua vile naifanyanga. Tumepigana show wewe peke yetu.
Unaua, unaua.
Naua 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 vibaya sana manzi. Yeah.
That's it. So sisi tumeshukuru sana, umetupikia moshere. Tumekula.
Nimejika. Lakini napigaga poa, ni ile nilikuwa napiga niko hapa.
Hii pia iko sawa, hii iko sawa.
Alafu nimekawia kuhost wasee manze. Na hapa sasa inabidi unaambia mtu ngoja kidogo, nitakwambia siku yenye utakuja. Unajikuta mwaka imeisha ukiambianga mtu ngoja nitakwambia. Inaitwa life.
Sisi tumekamu na tumeshukuru sana.
Inaitwa life. But mmedu poa manze, mmedu poa.
Tumeshukuru kwa kutuhost.
Si nikwambia nakaa bed. By the way, unajua hii ni bed sitter.
Yeah. Hii ni
Bed sitter. Unajua kuna difference ya bed sitter.
bed sita aje na hakuna bed hata moja.
Sasa si wacha nikwambie. Si uniulize.
Yeah.
Si uniulize nikwambie. Ushaikaa life ka, by the way unajua kuna si, ni nini hakuna? Kwani bed sitter yuka aje?
Inakuwa na ka washroom.
Kako.
Iko wapi hapa ndani? Iko wapi?
Usiku inakuanga.
Okay.
That's why ni vile unataka. Ukitaka hata mchana
So usiku ndo bed sita, mchana ni single room.
but pia mchana ukitaka unaweza tu geuza bed sitter. Si, na ndio nakwambia sio bed sitter, bed sitter. Unaona?
Oh, bend. Oh.
Bed sitter. Sasa ina
You bend. Ah, kali.
tuko rererere guys. Tuko mwecheche.
So pea wasee namba yako, mtu ako na mboka hivyo.
Manze. Okay.
Especially ya branding, si ya salamu guys.
Yeah.
Najua mafans ni wengi uko nao, but for important cause peke yake, si ndio?
Brand influencing, brand marketing, content creation, appearance ya show.
Appearance.
Ukitaka stand up 5 minutes, 10 minutes unaniambia. Yeah. Social media Lucy Mwende kila mahali, TikTok, Instagram. My number ni 011 400 43 43. 011 400 43 43. Yes. Thank you so much. Chakula yangu nimejikaza iko top.
So, iko top, iko top. Hiyo food tumekula ni kama ya dongapi hivi. Unajua sasa sisi tupee bill.
Ni less than two so.
Tupee bill.
Ni less than two so by the way. Ni less than two so.
Tumeshukuru.
Mimi nilikuwa nataka tu mkam. By the way, si, ningetaka ningejichocha, lakini niliona niwapikie tu venye si ukula tu kawaida. Ile tu kawaida, but nilisikia ukisema rice. We unapendanga mchele by the way, inakaje?
Napenda mchele.
Hii ya kuchanganya.
Hii kama hii napenda ile unapika kando kando.
Pendi ile ya oh, hiyo kando.
Ya hiyo ndo napenda. But hii pia bora tu ni food zinaendana zinashikania kwa tumbo.
Next time zinaendanga zinashikana.
So mchele ndo utangulia kwa tumbo alafu maharagwe inaipata huko. Naambia tulikuwa pamoja, uliniacha huko kwa sufuria ndio hawa sisi.
Lakini bado zinachanganya. Mmeshiba.
Kwa top Mwende. So sisi tumeshukuru sana. We want to run away for other activities. Na guys, we appreciate you guys for watching.
Hatukuomba we.
So tunaweza omba tukimaliza.
Na ni wewe unatuombea, ndio watu approve. Watu approve.
Wacha tuombe siku ingine.
Lazima watu approve. Umesema unajua ati mpaka unafunganga. Si alituambia hivyo? Hebu provia watu. Wewe ndio unaacha kama umetuombea. Ndio tuombe, mgeni ndiye anaachanga baraka penye ameenda.
Tuombeni. Tuombeni. Hizi butterflies zijakuwa zikimove tangu kuja hapa.
Hizi ni urembo man. Ni kujichocha.
Oh.
Wewe mpaka niko na ile ya Christmas.
Nini? Ya congratulations.
Na some wiring guys.
Hiyo ni ya wifi.
Yeah, kama ni wifi, kama ua kidogo hapa ka kioo light.
Okay. Hiyo ilikuwa ya Valentino ulishindwa nayo.
Manze, kasa kakaratasi kakaisha. But ni mimi nilikuwa naziuza by the way.
Ah.
Hata niko nazo.
Oh.
Sasa nakwambia kunauza vitu. By the way nafanya ka biashara.
Yeah.
Na kana dupoa ni ile tu naomba God ka upgrade. Juu hiyo place by the way nilikuwa nasumbuliwa.
Oh, yeah.
Naendanga natandika from 6.
Ah. Nimoitisha kabu, wewe hata hujakula.
Yeah. Yeah, so huku ndio kwangu tu ni hizi ni nini?
Maliza usi.
Ni madoido zinaitwa maurembo urembo hivi nini nini guys.
Ona kushiba. Butterflies. Okay. So niko na rafiki yangu fulani hapo anaitwa Rosie.
Yeah.
Au za ma utensil ni nini? Nitaongea naye, unaweza mchapia pia marketing.
Manze nda appreciate sana.
Unaweza mchapia pia marketing.
Nda appreciate.
Nairobi Wholesalers.
Oh wow. Nda appreciate sana tu manze.
Pata kitu kidogo, mpigie kelele tu vizuri mpaka afurahi.
Na by the way unajua funny thing, Apoko ametoka kukupigia sahi. Wewe na Apoko nyinyi ma guys wa poa sana. Ndio
Ni best yangu bana.
Nimetaja tu amepiga.
nimekumbuka list.
Ndio tena ana call.
Imagine muulize atakwambia by the way tulikuwa mabeshte. Unaona hiyo time yenye budangu alidai. Do you know, si nilikwambia ni watu few sana walinisupport, tulikuwa wewe, ndio sasa nimekumbuka Ringtone na Nasra.
Yeah.
To mention but a few.
Nitamcall back tu tumwambie itisha cab.
To mention but a few. Ni kumaanisha we tu umekuwa tu msee mpoa anyway. Kutoka tu kitambo manze.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Na sisi tume wagoni erokamano.
Tumeshukuru. Ilikuwa tuombe.
So guys, let us believe and pray. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Amen.
Amen. Hey, kimeibiwa but ni sawa tu.
Amen. Amen. Ulikuwa unangoja bariki huyu mwende.
Eh, nilikuwa naongoja ati uingie character.
But God knows what we are going to pray for. So he will just do that.
Yeah. Hauna shida. Sasa acha niwafikishe niwafikishe na hapo.
Itakuwa sawa. Saidie kamaji tena nikunywe.
Oh, ndawafikisha na hapo.
Nikunywe maji.
We, hiyo ndazichukua tu. Alafu sasa nirudi sasa niko almost kuendea wa gani hiyo?
Sasa hii ni wardrobe. Hii ni wardrobe hii.
Eh, manze. Eh, manze.
Sawa.
Na shura hapo manze, si ni kujichocha tu.
Weka shura ya mwende hapo.
Manze, si ni pole pole.
Pole pole tu mwende, uswai nini?
Eh, bora manze.
At least tuko na ka place.
Unajua bro yangu amekaa mjuzi juu ya hiyo ngori yangu ya juzi.
Kuna wengine wetu weka down eh.
Sasa bro yangu si amenitembelea. Eh, alikuja akaniambia, "Eh, sizi umekaza."
Weka nini inaitwaje?
Shika.
Ya biashara si.
Alikuja akanishow umekaza. Chukue kasweta niwafikishe na hapo nje. Alafu nikuje niendee watu. Nikusaidie.
Hiyo maji ni tamu, hiyo maji na
Ni tamu. Ina slap. By the way, huku kitambo hakuwa na maji ndio imekam.